Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Rayvanny Vanny Boy kutoka pande za huko, anatokea Mbeya huyu.
Mbeya.
Mbeya, Tunduma huko ndani ndani, unajua zile.
Kabisa.
Sasa tuna kitu ambacho tunataka tukujuze ambacho Rayvanny Vanny Boy ameweza kutujuza kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. By the way, tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni kidogo Rayvanny Vanny Boy alizua gumzo kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kufuta picha zote. Picha zote akawa amezifuta, lakini naona sasa hivi kazirudisha zote.
Ya, kasharudisha zote.
Kazirudisha zote. Inavyoonekana ni kwamba alizipaki, hakuzifuta.
Ya, hakuzifuta.
Ya, kuzifuta ni kama alizipaki hivi, na sasa hivi kashazirudisha zote kabisa, ziko pale. Wengi walihusisha hii story ni moja kati ya kitu ambacho kwamba Rayvanny anataka kujitoa katika record label ya WCB, lakini kumbe sio kweli bwana.
WCB. Ya. Ya, sio kweli. Unajua alikuwa na majukumu, ndio maana mara nyingi sana wanakuwa wanamuuliza mbona tukuoni, anasema yani mimi na majukumu mengi. Unajua sasa ni msanii mkubwa sana.
Kweli.
Anakuwa anafanya interview tofauti tofauti, anakuwa anaitwa sehemu tofauti tofauti. Kwa maana yake kumuona, usipomuona kwenye event yote ya WCB, sio kwamba labda anakuwa ameacha, yani amejitoa pale WCB, hapana. Hata nakumbuka hata siku ile wanafanya ile ilikuwa ni press conference ya Wasafi wote, ya kuwepo. Na baadaye Sallam SK akasema kwamba I say naona hapo kuna msanii mmoja hayupo wa WCB ambaye ni Rayvanny. Na nyie waandishi habari mpo sasa hivi karibu, hamchelewi kwanza kusema Rayvanny kishajitoa.
Rayvanny kashaondoka bwana.
Ondoka, na mara hata kwenye event hakuwepo. Alichokifanya Sallam SK kuaminisha wale waandishi wa habari kwamba yupo, aliweza kumpigia simu Rayvanny na Rayvanny akasema kwamba samani nimeshindwa kuja, akamwambia waandishi wa habari kwamba nimeshindwa kuja kwa sababu nipo na interview na Apple Music. Kwa hiyo nipo na interview, baadaye nitafanyeje?
Nitakuja.
Nitakuja kama nitawahi, lakini kama nisipochelewa basi fresh. Akasema, akaambia basi kama utakuja hebu ongea kidogo kuhusiana na Zuchu. Akaweza kumsema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye namfananisha kama baadhi ya wasanii wakubwa duniani, kwa sababu ukichukua hata kina Beyonce ni wasanii ambao ni wakubwa lakini wanaandikiwa muziki, lakini yeye anajiandikia mwenyewe muziki.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake ni mwanamke ambaye namuona mbali sana. Kwa ya Rayvanny aweza kumsifia Zuchu.
Hao maneno ya Rayvanny hayo.
Unajua hata nani yule msanii Lubika
Hiyo yote ni kuaminisha tu watu kwamba bado yupo katika record label ya WCB.
sio wa kutoka leo wala kesho, kwa sababu hata siku moja ile kwenye Big Sunday Live aliweza kuulizwa akasema kwamba kwanza kabisa muweze kuelewa kwamba WCB for life, maana yake mimi bila WCB siwezi kufanya kitu chochote, na mipango yangu mingine ya kufanya, lakini siwezi kujitoa kwenye record label ya WCB.
Okay? Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo record label mama, na siwezi kutoka, na hata kama nikitoka basi nenda kufungua record label mimi mwenyewe tano kumi, kumi.
10.
Si, lakini sio kwenda kuwa chini tena record label ya mtu mwingine.
Yeah.
Sasa kwa sababu tunachukua record label WCB ni kubwa sana East Africa nzima.
Kweli, kweli.
Asiwe ni karibia Afrika yani, unajua ni kubwa sana kiukweli. Sasa kama ukisema utoke WCB unaenda wapi? Unaona unaenda wapi?
Nenda wapi?
Kwa ndio vile aliweza kuaminisha kwamba mimi nipo na bado anafanya vizuri sana.
Ndio.
Yeah.
Sasa ukiachana na hivyo vitu ni kwamba Rayvanny Vanny Boy sasa hivi naona tayari huko kwenye ukurasa wake wa Instagram anaendelea kutujuza vitu mbalimbali ambavyo kila siku anazidi kuvifanya. Naona hapa pia leo kaweza kutujuza kuhusiana na, tunafahamu kabisa kwamba aliweza kutoa ngoma na huyu Nora Fatehi ambaye alitoa ngoma yake pamoja na Rayvanny Vanny Boy ambayo inaitwa Pepeta, au sio?
Yeah. Pepeta.
Ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa na mwendo wa hatari.
Unajua ule wimbo kwanza kipindi wanatoa kionjo ile kile kivideo kidogo, afu kwa na mioyo ya afu kwa muda mfupi sana.
Kilipiga sijui milioni 12. Muda mfupi sana.
Yaani unajua watu walikuwa wanasubiri kwa hamu, si Rayvanny katoa ngoma na Muhindi, mara Rayvanny katoa sina kutoka Hispania, si vitu kama vile. Yaani ile kile kipande kilitembea sana. Hata siku inatoka video pia ilikuwa na speed ya hatari. Umeona? Ilikuwa na speed ya hatari sana, hatari mno.
Ilikuwa ni spidi kubwa mno, lakini sasa hivi naona inapungua bwana.
Imepungua. Hapo unajua bana, ndo yale sometimes unaanza kuwaza yale msemo wa nani wa Harmonize ya kwamba unajua siku hizi Watanzania wanakuwa nafukuza ile milioni 1 tu afu anaacha.
Alafu anaacha.
Yaani ngoma kumbe ya kumbe ngoma itakuwa iendelee kufanyia promotion, yani wewe unaipromote ngoma yako ifike mbali zaidi.
Wanaacha hata kuipromote ngoma kabisa.
Lakini ukisema kwamba ukae ndio hivi kwanza yani mara moja tu alafu unaipromote ikishafika milioni 1 unaipotezea. Hawezi kafika bana.
Sasa hapa naona huu wimbo hadi sasa hivi una miezi 10.
Miezi 10.
Ya, una miezi 10 na Rayvanny Vanny Boy ameweza kututonya kwamba tayari umekamilisha milioni 40.
Unajua kwa speed ile iliyokuwa nayo. Hivi Yope asivi ina miezi mingapi?
Yope remix, ngoja tuone hapa Yope.
Yope hadi sasa hivi ina miezi 10 na yenyewe milioni 102.
Itakuwa miezi 11 10 na mbili. Lakini speed ambayo ilianza na huu wimbo wa huu wa nani huyu Pepeta hii, yeah.
Nani Rayvanny?
Ulikuwa na speed kubwa sana kuliko kutofautisha Yope.
Yeah, of course.
Lakini Yope imekuja ikatembea sana kwa sababu mimi nahisi kwa sababu ya ile promotion ya wale dancers manini watu wanacheza Yope ni vitu kama vile, ndio maana ijikuta Yope inatembea sana. Si milioni 102 ni hatari sana.
Ndani ya miezi 10, wakati hii na yenyewe ina miezi 10 milioni 40.
Miezi 10. Alafu milioni 40
Na hii ilifanya maajabu kuliko nani Yope.
kuliko hata ya Yope remix ya. Kwa maana yake Yope imetembea sana.
Kweli. Imetembea sana, imetembea mno.
Kwa hiyo bana Rayvanny,
Unajua hii hapa hivi ni kutokana tu na kwamba hawakupoa.
yeah.
Yaani ngoma inatoka ni promotion, promotion, promotion kila siku.
Promotion mpaka yani karibia miezi si mingapi yani
Milioni 10 promotion, milioni 10, milioni 20 promotion, 30, yani hivyo.
promotion mpaka zimefikisha milioni 100.
Mashow kama yote.
Yeah, watu hizi dance challenge zikawa nyingi sana, watu wanacheza Yope nini.
Sasa hii hapa hii Pepeta hata waipigii show. Rayvanny mwenyewe haipigii sana.
Haipigi. Hivi Rayvanny wimbo wake ambao una views wengi inawezekana ni sio kama ndo hii au kuna ngoma ambayo ina views wengi sana ya Rayvanny.
Ambao na views wengi.
Yeah. Kama Harmonize alivyo ile
Hebu acha tuone hapa Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny ngoma ambayo ina views wengi kwenye akaunti yake hapa ya YouTube, naona hapa ni ngoma ya hii hapa hivi inaitwa Tetema.
Tetema ambayo yupo na milioni 45.
Ndio milioni 45.
Kwa hiyo inayofuatia ni ile ambayo ameshirikishwa na yule dada.
Ambayo haipo kwenye akaunti yake ya nani.
Haipo kwenye akaunti yake. Okay.
Kwa hiyo inafuatia hapa hivi ni Kwetu ndio ina milioni 23. Inafuatia huyu Kijuso ambapo ina milioni ya Quindarini ambapo ina milioni 18.
Yupo na Kwindarini.
Inafuatia ambapo kaimba na Willy Paul ambayo hadi sasa hivi ina milioni 17. Inafuatia hii hapa hivi. Inafuatia hii hapa hivi ya Teamo ambayo hadi sasa hivi ina milioni 13 miezi 5.
Hiyo ndio katika ngoma ambayo zikatembea kwa Rayvanny kwa sababu ina miezi 5 alafu milioni 13.
Milioni 13.
Hizo ukiangalia hizo zingine zina miaka miwili, mwaka mmoja.
Miaka kama ile hapa hivi na miaka 3 milioni 13 Mbeleko.
Yeah.
Ukiangalia I Love You ina miezi 8 milioni 12, kidogo na yenyewe imetembea sana.
Yeah, of course ina yani zote kwa sababu
Kutokana na promotion. Alafu hii si unajua kalikuwa kuna ka story fulani hivi.
ya kwa kwamba mara udemu amekuwa nesi imekuwaje ya inahisi ndo ngoma yake ambayo zitatembea sana hiyo.
Huyu video vixen huyu. Maana na I Love You pamoja na Lil Teamo.
Hii Teamo. Teamo ya
Huyu hapa hii hapa anatafuta kiki na milioni 11 ndani ya miaka 3.
3
Lakini vile vile Unaibiwa ina milioni 10 ndani ya miaka 2. Kuna hii hapa hivi Makrusa ina milioni 9 ndani ya miaka 2.
Kusa 2
Unaona kuna Zezeta ina milioni 8 ndani ya miaka 3.
ya
Kuna Chuchumaa ina milioni 7.7 ndani ya miezi 9.
miezi 9
Kwa maana yake ni kwamba Rayvanny Vanny Boy, maana yake hapa hivi Pepeta inaingia katika rekodi za ngoma ambazo zinafanya vizuri.
ya kwa ambayo aisha kufanya nazo, aisha kufanya nani Rayvanny, ukiondoa nani Tetema ya kwa Pepeta inakuwa ya pili kwa sababu ina milioni 45 ya milioni 40.
Rayvanny ya. Ukiondoa Tetema ya. Sema ndio hivyo, haiko kwenye akaunti yake ya YouTube kule.
Ya kweli.
Unaona?
Lakini hii ngoma ilivyokuwa hivyo, labda huenda ingewekwa kwenye akaunti ya na Rayvanny ingetembea zaidi.
Nice.
Ya, kwa sababu unajua kule watu wengi labda wanafuatia sana Rayvanny kwa East Africa huku, na afu na kule tena yule mdada angeweka kwenye akaunti yake akashinda.
Alafu akaunti ya yule mdada ni ndogo sana. Ilikuwa ni ndogo sana.
Ya, unaona ni ndogo mno kuliko hata Rayvanny.
Ya Rayvanny ni kubwa.
Umeona?
Unaona kitu kama hicho hapo hivi. Bwana, sisi tusio waongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi wakati tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.